Haya sasa, dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi this time ametujia kivingine vingine, amekuja na jipya. Tumeshazoea Mange Kimambi akiandika kitu hapo basi lazima achambe we mpaka basi, na chambo lake huwa ni takatifu, yaani anakujaga na mistari iliyonyooka pale na hawezi akakuacha salama. Lakini sasa hivi amekuja na swali kwa mashabiki, lakini pia amekuja na swali kwa mastaa ambao huwa wanafanya hiko kitu na kusema kwamba light kama yeye angekuwa anaishi Bongo basi asingeweza kufanya huo mchezo ambao mastaa wengi sana wakialikana kwenye sherehe, ile issue ya kutunzana tunzana. Unafahamu kama umeshawahi kufuatilia hizi party party za mastaa, hizi ma celebrities, huwa kuna jambo fulani hivi linafanyika, kwa maana ya kwamba kuna ile kutunzana. Of course hili swali ambalo ameliuliza si kwamba Mange Kimambi tu yani ameuliza, huenda hata wewe pia ulikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na haya, kwamba utakuta mtu anaenda pale anatunza mamilioni ya pesa, mwingine anaongea kabisa kwamba mimi namtunza huyu dola ngapi sijui ngapi, na unaona kabisa ni mahela mengi sana. Unajifikiria hizo hela anazozitoa baadaye anakuja anazirudisha, ama mwenye sherehe huwa anawapa before, kwa maana ya kwamba anawapa kwamba chukueni hizi nitunzeni, yani ili sherehe ifane vizuri, julikane kama nimepata mapesa, alafu baadaye mnanirudishia. Au huyu mwenye sherehe, mwenye shughuli huyu anakuwa anatunzwa, alafu baadaye wale watu wanachukua pesa zao, ama ni kitu gani ambacho kinafanyika? Kwa sababu ukija kufikiria na ukija kutazama pia unaona ni pesa nyingi sana pale ambazo zinatolewa. Sasa Mange Kimambi bana amekuja na hilo swali huku akisema kwamba light kama yeye angekuwa Bongo, huku anaishi Bongo kwenye hizo sherehe, sijui ingekuwaje, kwa sababu ule muda wa kutunza yeye angejifanya anaongea na simu kule getini. And of course huenda hata yeye pia kama nilivyosema ulikuwa na maswali mengi sana kichwani mwako kwamba hizi pesa wanazotunza hawa imekuwaje? And of course haya yote yametokea katika kwenye birthday party ya Zamaradi siku za hivi karibuni. Zamaradi alikuwa na birthday na akaandaa party yake, mastaa wengi sana tukawaona, hata Wema Sepetu watu wakasema Zamaradi umempa nini Wema Sepetu wewe kuhudhuria kwenye hiyo sherehe? Maana sherehe za wengine huwa hatumuoni ila kwako amekuja. Lakini pia kuna ile video pia ilikuwa ina trend, Wema Sepetu akiwa anacheza kwa kujiachia na Haji Manara, ilifurahisha kweli. Yani ni sherehe ambayo ilichangamshwa na kila mmoja alichangamka, mastaa wengi sana walihudhuria kwenye ile party. Sasa bana, yaliyotokea ndo hayo miongoni mwa vitu, na si hapo tu, bali kwenye sherehe nyingi sana tunapataga kuona haya mambo ya kutunzana tunzana. Swali ni je, hizo hela zote utakuta mtu anatunza hapo milioni 8, milioni 10, sijui ngapi, baadaye inakuwaje anazichukua? Ama uwezo wa kutoa hizo pesa zote kumpa mwenzako inakuwaje, hata kama ni zawadi jamani? Alafu ndo maisha ya kibongobongo. Wengine wanasema ni utamaduni, kwamba yani kile ambacho unakitoa jua kwamba hata ikifika shughuli yako basi nayo pia utatunzwa vile vile. Sasa ifike shughuli alafu wewe hauna pesa ya kumtunza mwenzio, alafu wewe alikutunza, ndo uone sasa itakavyokuwa. Anyway, Mange Kimambi ameandika hivi: jamani, mimi nina swali, hizi hela huwa wanatoa kweli au huwa wanarudishiana baadaye? Mnajua sielewagi kabisa, maana mnavyojijua na huu pare ningetunza 500,000 na hisi baada ya hapo ningeumwa kwa mawazo mwaka mzima, haki vile ningekufa. Labda kama ningekuwa tajiri kama Bakhresa ndo ningetoa bila mawazo, yaani nijikute bado napanga nyumba, watoto nasomesha shule za kawaida, akaunti za watoto hata 10,000 hazina, gari imechoka, bima ya afya sina, saving ya maana benki sina, ndugu zangu bado maskini wanahitaji msaada kwangu, hata hisi tunawasha, mtoto akilia joto sababu ya kusevu umeme, alafu ni mtunze mtu 10,000 yote hiyo, ui, ningekufa mie. Ningekuwa naishi Bongo ningetia aibu kwenye hizi shughuli, maana huo muda wa kutunza ningekuwa naongea na simu getini, wakimaliza narudi mezani na najitoa ufahamu, naenda kutunza 20,000 na narudi kukaa mkavu. Ila nilisikia sometimes huwa wanarudishiana. I hope ni kweli, maana kama sio kweli basi wana roho ngumu. Akamalizia kwa kusema niliambiwaga na mtu ile baby shower ya Tunda, ile cheki ya 8 million ama milioni 8 aliyotoa Vunja Bei ilikuwa geresha tu maskini. Akamalizia hivyo hapo. Na baada ya kuandika hivyo comment nyingi sana zikatiririka, na kwa upande wa comment ndipo watu walivyoanza kumjibu Mange Kimambi kwamba ni kwa nini watu wanatoa hivyo. Je, wanarudishiana baadaye ama mhusika anakuwa anazitoa alafu sherehe ikiisha wanazirudisha kwa mhusika? Ama huu mchezo ama utamaduni maana yake ni nini? Kwa sababu mtu ukizingatia na majukumu kibao, yani Mange hapa ameorodhesha kwamba ujikute yani tuseme bado unapanga nyumba, alafu watoto wameanza shule za unasomesha shule za kawaida, yani kwa maisha ya kibongo bongo, alafu Gari imechoka sijui nini. Na hii bana haiko tu kwa hawa mastaa, japokuwa mastaa huwa wanatunza mahela mengi, lakini ukija kwenye sherehe za kwenye maisha ya kawaida tu huku mtaani kuna vile vikundi ambavyo huwa vinaanzishwa. Utakuta mwanamama yupo kwenye kikundi fulani, vikifika shughuli basi wale wenzie ndo wanaivaa ile shughuli, kila kitu anakuwa anamshughulikia, na hayo mapesa ambayo yatatunzwa siku hiyo, iwe ni 40 ya mtoto, iwe ni maulidi, iwe ni sherehe gani yoyote ile ya mtoto, iwe ni harusi, iwe ni kitchen party ya mtoto wako, ni nini, yani huwa yani vile wanakutunza, alafu baadaye ikifika sherehe ya mtu mwingine napo anafanya vile vile. Kwenye comments huku nimemwona Zamaradi ambaye ndiye aliyehusishwa kwenye hiyo video, kwa sababu posti hapo ni kuhusiana na ile birthday party yake, namna ambavyo Wema Sepetu hapo ndo anaonekana anavyomtunza sana huyo Zamaradi. Lakini pia ukija kwa upande mwingine huku kuna huyo Haji Manara na mastaa wengi sana ambao wametunza pale, na Wolper pia amekuja hapa amecomment. Zamaradi alicomment akacheka sana, alafu Mange na yeye akacheka. Unaona, yaani ameshindwa kujibu. Sasa jibu la Zamaradi hili kusema, yani ameshindwa kuweka maneno, ameweka tu vimoja anacheka. Hatujalielewa. Lakini Wolper alikuja hapa akaandika, akamwambia Mange, akamwambia usije Bongo dada, baki huko. Baki huko, siku hizi mchezo wa pesa kama hivyo, unavyotunza ndivyo unavyopewa kwenye ishu yako. Kama utunzi basi na watu wanakula bati mwaya, ila kama hauna shughuli basi usihangaike na kumwaga hela. Unaona, kwao amemaanisha hivyo, kwa anamwambia kwamba usije Bongo kwa sababu huku mchezo wa pesa, yani hivyo kumbe ni huo ni mchezo bana. Huyu Wolper hapa anajaribu anatujibu kwamba huo unaoona hapo ni mchezo, kwa maana kwamba unavyotunza hivyo ndivyo hata ikitokea ishu yako, shughuli yako, nawe utapewa hivyo hivyo. Kwa kama hautunzi basi hivyo hivyo kwenye shughuli yako watu watakuja watakula alafu wataondoka, utaambulia patupu. Ila kama hauna desturi ya kufanya shughuli basi wewe hata usihangaike kutunza, kwa sababu unakausha tu, kwa sababu unajua kabisa mimi hata siji kabisa kufanya shughuli, yani siji kabisa kufanya sherehe, sasa nimtunze wa nini na issue nyingine kama hizo. Haya, huyo ni Wolper. Lakini mwingine hapa akaja akacomment akasema kumtunza mtu ni sawa, lakini ikifika kwenye ugonjwa mbona wanatuanzia kutuomba followers in the name of uzalendo? Kwa nini wasimalizane wenyewe huko kama wanavyofanya kwenye sherehe? Mtu unatunza milioni 5 kwenye sherehe ya furaha, lakini kwenye mambo ya ugonjwa huyo huyo uliyemtunza milioni 5 atatoa 50,000. Da, akamaliza hivyo. Huyu hapa anasema it is only in TZ. Utaona mtu anatoa mchango wa kumnunulia mtu gari wakati yeye hata baskeli ya kuchora hana. Mwingine hapa akacheka tena akaandika Wapare oye harika, mi niko natazama natazama, natamani niingie kwenye simu nikaokote zile zinazodondoka nikimbie nazo. Mwingine akasema ni bongo tu, unamkuta mtu anamtunza shoga yake kabati la nguo huku yeye mwenyewe nguo zake ameziweka kwenye shangazi kaja, alafu akacheka. Mange Kimambi naye akacomment kwa kucheka sana. Huyu hapa anasema naweza amewaza kama mimi, mfano Aunty Ezekiel hana hata biashara eti anamtunza Dora wakati kapanga. Huyu hapa mwingine alicomment akasema kwamba mimi nikimtunza mtu 10,000 tu nikirudi nyumbani naanza kufikiria pesa yangu. Huyu hapa anasema we Mange, huna tofauti na mimi, nikisha kutunza nitajuta mpaka dunia inaisha. Huyu hapa anasema eti ningekuwa naongea na simu getini. Of course Mange amesema ingekuwa ni yeye basi ule muda wa kutunza anaenda getini anajifanya naongea na simu muda wote wa kutunza. Alafu akifika pale anaenda zake kutunza, anatunza zake 20,000 alafu anakausha. Of course unatunza kile ambacho uko nacho. Sasa utajipukuta vipi jamani kwamba unamtunza mtu mamilioni mamilioni ya pesa eti kisa nawe ikija kwenye sherehe yako utunze. Hiko ulichotunza naye pia utapewa. Kama nilitunza 20,000 basi nitakuja kupewa 20,000. Yeah, hivyo yani. Mwingine alikuja akasema lol, balaa ya Mange kama mimi niliwahi mtunza mtu 30,000 na kwa sababu wakanilazimisha kutaja jina. Baadaye nilimwambia haki nipe 20,000, alinipa. Mwingine hapa alikuja akasema hiyo inaitwa kula uliwe, kama hutoi huwezi pokea, ndio maana huwa wanafanya shughuli za ajabu ajabu ili tu atunzwe. Of course kuna vishughuli shughuli tu vingine vinaweza vikapita hapa mtaani. Eti hizo birthday na mambo mengine kama hayo, mtu naitwa kwa sababu najua kabisa kikundi changu kile kitakuja nitatunzwa. Haya, huyu hapa alikuja akasema kuongea na simu getini tena una pretend kama umepigiwa kumbe wala. Mwingine alikuja hapa akasema wapo wanaotoa kweli kabisa na wapo wanaorudishiwa. Wadada wa mjini wengi wanapenda attention, hivyo wanatoa waonekane. Pia Uswahili wanapenda kurushana roho, ila wakigombana ukweli hujulikana, hawana gasiri. Huyu hapa anasema wakija kuumwa ndo huwa tunajua kipato chao halisi, maana hata matibabu ya 300,000 wanaomba followers wao tuwachangie. Mwingine akaja hapa akasema Wanajiunga vikundi vya kuchanga pamoja, baadaye wanamteua mmoja akaonyeshe sifa, ni nguvu ya kikundi hiyo. Sasa hiyo ni nguvu ya kikundi jamani, unamwona kabisa hapa Wema Sepetu ni yeye, ni yeye yani. Alafu bado unamuona Haji Ismail, unamuona huyu hapa Wolper, jamani jamani. Anyway, mwingine hapa alikuja akasema nimecheka, eti ningekaa getini naongea na simu, akomaliza narudi haki. Mwingine hapa akaja akasema bongo anyway, hapa anasema bongo nyoso anaweza toa msaada kulipia watu kodi za nyumba huku na wewe umepanga, unaona. Mwingine hapa akaja akasema bora umesema wewe dada wa taifa, tukisema sisi wanatuponda eti mtu wa bonyoko unaongea nini? Huyu hapa anasema upo kama mimi. Huyu hapa anasema bora hata umeuliza, mimi huwa na hoji sana kuhusu hili. Haya, kuna wengine kumbe walikuwa na maswali ila walikuwa wanashindwa uulizeje. Leo dada Mange ameuliza kwa niaba ya mashabiki wote ambao pia walikuwa wanajiuliza hivi hizi hela ambazo zinatolewa, mtu anatunzwa mamilioni ya pesa, baadaye inakuwaje? Mbona hata unajaribu kumtazama huyu anayetunza pia kwamba anatoa milioni 8 alafu hivyo, yani inakuwaje? Kuwaje? Ni kubwa hiyo, hata kama ni star sio kama anakuwa hana shida, shida zipo, unajua. Sasa utunza iko kitu chote alafu baadaye yani ukitoka hapo unaanza kujuta. Anyway, wewe hapa anasema nakumbuka na namkubali sana Hamisa Mobetto alivyokuwa anatunza kwenye 40 ya mtoto wa Mbosso kama sikosei, she is so real hake. Huyu hapa akasema kwamba kuna raha, hakuna kurudisha hela, tunatoa kweli na hatujali wala nini kwenye hii dunia ni yetu, unaona. Huyu hapa anasema ukifanya shughuli unarudisha, ni kama deni. Ukitaka kujua huku Uswazi mtu anakupa hela au kitu na yeye akifanya unampa pesa au kitu chenye thamani ya ile pesa. Haya sasa, Mange Kimambi umejibiwa hapa. Huyu hapa anasema kwa Aunty Ezekiel ni uongo, anataka kujifananisha na Uwoya. Jamani, huyu hapa anasema kwamba alicomment akasema shida ya mastaa wa Bongo wanafanya show off but behind closed door some of them hawana hata maisha mazuri. Ni kupea tu followers wao pressure kutuaminisha kuwa wana hela, ila hapana. Sasa kama uko na hela mbona upange? Kama uko na hela hata huwa yani hujisemi, yani zenyewe zinajitangaza. Anyway, I come in peace. Inamaanisha kwamba mastaa wa Bongo mara nyingi wanapenda sana show off, lakini ukijaribu kuangalia nyuma ya pazia, unaona kabisa kwamba maisha yao hayalingani na hizo pesa ambazo wanazitoa. Kama una pesa kwa nini usijenge? And most of the celebrities pia hawana makazi yao kwamba yani wamejenga, yani kwamba wamepanga. Sasa sijui hawataki kuishi kwenye nyumba za kujenga wao ama ni vipi, mimi sielewi, lakini ndo hivyo. Huyu hapa anasema hapa Wema Sepetu ndo anapotea kwa sababu kaanza kucheza midundo ya watu badala ya mdundo wake. Jamani, sijajua amemaanisha kitu gani. Huyu hapa anasema bora wewe ungeumwa, mimi kutunza hela hapana. Jamani, comment ni nyingi sana. Comment huyu hapa anasema hela zote ni za Zamaradi, anawapa nyuma ya kamera kisha wanamtunza nazo baadaye, ndio maana tunaita Bongo Movie. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema na mimi nitakusindikiza getini kuongea na simu. Huyu hapa anasema kwamba Mange kasema angekuwa anasimama getini, lakini mwingine akaja akasema hapa ndio tabia za wabongo, anatunza kabati yeye nguo anaweka kwenye shangazi kaja, anatunza dressing table yeye vipodozi anaweka dirishani. Ui. Anyway, comment ni nyingi sana, comment ni nyingi, lakini wote hawa wamejitahidi kumjibu Mange Kimambi kutokana na kile ambacho amekiuliza. Lakini huyu akasema hapa watu wengi sana watakuwa upande wa Mange, lakini katika maisha yetu halisi sasa hivi Tanzania hii, walai, huu ndio umekuwa utamaduni wetu bana. Tena kuna misemo kibao huko mitaani, utasikia mimi sio chizi, shughuli kama nilikupa changu jiandae kurudisha, au nifuate ufuatwe, au utasikia mchezo pesa bwana, mjini heshima pesa, shikamoo makelele. Hata kama huku Uswahilini hatutunzani pesa nyingi, lakini hizo hizo 10,000, 20, 30 watu wanatunzana sana tu, tusiwe waongo bana. He, huyu hapa anasema hata mimi huwa nashangaa, kwanza hizo pesa za kumwagiana wanazitoa wapi mwenzetu? Sisi tunapiga job siku zote, tukimtunza mtu 50,000 anashukuru Mungu. Du, pesa za halali ni za halali tu, zina raha yake na baraka yake. Mungu wetu tunusuru tusije kufuru na ishu nyingine kama hizo. Huyu hapa anasema kwamba nadhani mama Mange Kimambi ameenda ng'ambo kusomesha watoto to secure their future wakiwa wazima, afadhali rudi Africa, they are letting more money in our continent. Unaona? Kwa hivyo yani Mange Kimambi amejaribu kuuliza hilo swali kwa sababu haelewelewi, huku akisema kwamba light kama angekuwa Bongo sidhani kama angeweza hiyo issue, kwa sababu unamtunza mtu mamilioni ya pesa alafu maisha yako mwenyewe unayajua, yani namna ambavyo yalivyo. Sasa inakuwa ni show off ama inakuwa baadaye unarudisha ama ni kitu gani? Ndo Mange hapa alikuwa anauliza. Alafu kuna kitu huku alisema kwamba aliambiwa kwenye ile baby shower ya Tunda ile Vunja Bei pale alitoa cheki ya milioni 8, eti anasema kwamba Ilikuwa ni geresha kwamba baadaye, yani ilikuwa ni geresha, huenda ni cheki, umeona kama cheki kumbe sio cheki, unaona. Kwa ndo hivyo bana, kwa sababu ukiangalia mapesa ni mengi hayo. Anyway, huyu ni Mange Kimambi amekuja na swali lake hapo kwamba hizo hela wanazotoa kweli huwa wanarudishiana baadaye, kwa sababu yeye asingeweza jamani, kwamba yeye haelewagi, maana anavyojijua yeye ni mpare, akitunza 500,000 nahisi hapo anaumwa kabisa kabisa mwaka mzima. Unaona, sasa ngoja turudi kwako mdau wangu, kwa namna ambavyo huwa unaonaga wewe, je, haya mambo yanaendaje endaje? Ama huko mtaani kwenu mkifanyaje kitu cha kutunzana huwa inakuwaje? Unarudishiwa nayo ukiwa na sherehe yako, ama huwa ukitunza tu pale unakuwa unarudishiwa, unafanya vile tu ili kuipamba sherehe, ama ni kitu gani? Anyway, drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel.